Jakaya Kikwete ameiomba Finland kuendelea kuisaidia Tanzania katika jitihada zake za kukuza uchumi na kuwaletea watu wake maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Rais Kikwete ametoa ombi hilo katika mazungumzo yake na Rais wa Finland Sauli Niinisto yaliyofanyika jana kwenye ikulu ya nchi hiyo mjini Helsinki, ambapo amesema uhusiano baina ya nchi hizo mbili umedumu kwa miaka 50 na umeleta maendeleo ya kiuchumi kwa Tanzania.
Let me first say that I am deeply satisfied with the state of our relations and also the need to advance those relations. And in our discussions, we are all in agreement that now we should take our relations to the next level, and that next level is emphasizing trade and investments.
Finland and Tanzania enjoy good bilateral relations. Long-standing cooperation has created networks at all levels in many areas of society.
Rais Jakaya Kikwete na ujumbe wake waliwasili nchini Finland Jumamosi kwa ziara ya kikazi ya siku 3, ambapo pamoja na mambo mengine ametumia nafasi hiyo kumshukuru Rais Niinisto kwa mwaliko wake na misaada ambayo Tanzania imekuwa ikipokea kutoka Finland. Aidha, Rais Kikwete amefanya mazungumzo na wabunge wa Finland ambao ni viongozi wa vyama vya siasa nchini humo wakiongozwa na spika wao Bi Maria Lohela, pamoja na kutembelea chuo kikuu cha Aalto jijini Helsinki ambacho ni cha tatu kwa ukubwa nchini Finland. Chuo cha Aalto kina utaratibu wa kubadilishana wanafunzi na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Aidha, Rais Kikwete ametembelea bandari ya Vuosaari Helsinki na kupatiwa maelekezo kuhusu shughuli zinazofanywa katika bandari hiyo. Rais Kikwete alitarajiwa kumaliza ziara nchini Finland leo Juni 3 kwa kukutana na kufanya mazungumzo na wafanyabiashara wa sekta mbalimbali kabla ya kuelekea nchini Sweden kwa ziara ya kikazi. Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.